Na kwingineko, shinikizo zinazidi kutolewa kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina na kumchukulia hatua za kisheria afisa mmoja wa kulinda msitu anayedaiwa kumpiga risasi kisha kumjeruhi kijana mmoja kwenye msitu wa Chebawamboi, eneo bunge la Mlima Elgon mwezi jana. Akizungumza kwenye hafla moja eneo la Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, aliyekuwa diwani wa eneo hilo Nathan Wasama anasema licha ya afisa anayedaiwa kutekeleza unyama huo kujulikana, familia ya kijana huyo haijapata haki majuma matatu baadaye. Aidha, Wasama ametoa wito kwa wazazi wa eneo hilo kutilia maanani elimu ya wanao.
Vituko ilifanyika pande ile ya Chebwe, kijana wetu akapigwa risasi na alipigwa risasi, sijui mpaka sasa kesi imefika wapi. We need justice. Tunataka ile kijana tuweze kujua alipigwa ndani ya msitu ama alipigwa reserve. Kama ni reserve, yule inspector ambaye alikuwa anaongoza, kwa sababu tulipata na tunajua jina lake. We need serious and thorough investigation to be carried on, and any who committed such a kind of crime aweze kupelekwa mahali anahitajika, aulizwe maswali. Lakini ombi langu kubwa ni kwamba wakati kitu iko mahakamani tuheshimiane, tusizungumzie, kwa sababu bado tunaishi hii mlima na bado tuko na shida. Sisi wanasiasa tukizungumza mara moja wanasema you are inciting. So I want to know the difference in between incitement and the correct document on behalf of your community. Sababu ukisema ukweli ya kwamba hii inaitaka namna hii, wanasema hapana. Ni kusisitiza mambo ya elimu. Ile sehemu ambaye Molo anatoka, ukienda Kamarangu, uende Kabero mpaka Chebwe, ni mahali elimu si rahisi kuingia, ni kujitolea. Kwa hivyo nataka kuomba ya kwamba kama uko na mtoto huko, si kwamba ya kupatisha elimu. Kwa hivyo yule ambaye bado anacheza na mtoto, tafadhali wajibika kama vile uliposhughulika huyo mtoto kukuja, shughulikia mpaka mwisho.